Hello guys, welcome to the Nyau Kitchen. Siku ya leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kupika sausage za nyama. Na kama unavyoweza kuona, hatua ya kwanza nimeweza kuweka mafuta na mafuta yangu yameshachemka. Hatua ya pili nitakwenda kuweka vitunguu maji kama unavyoweza kuona hapo. Nitakwenda kukoroga. Utanisamehe kama kamera itakuwa inatikisika kwa maana najirekodi mwenyewe kwa siku ya leo. Na mara baada ya vitunguu maji nitakwenda kuweka kitunguu swaumu kiasi kwa ajili ya kuleta ladha, na ambacho tayari nimesha kitwenga kikiwa pamoja na chumvi. Nitakwenda kuchanganya vizuri, na hakikisha vitunguu vyako vimekuwa vya brown, kwa sababu vinapokuwa vya brown vinakuwa vinaleta ladha nzuri zaidi. So nitakwenda kuchanganya, nitakwenda kukoroga kama unavyoweza kuona hapo. Baada ya vitunguu vyangu kuwa vya brown kama unavyoweza kuviona hapo, hatua inayofuata nitakwenda kuweka carrot pamoja na hoho. Nitakwenda kuchanganya vizuri ili viweze kuchanganyika kama unavyoweza kuona hapo. Nitamalizia na vilivyoweza kubaki. Na kabla ya kuanza kukaanga vitunguu vyangu na kubandika mafuta, soseji zangu nilikwenda kuzitia ndimu pamoja na pilipili kwa mbali, na nyanya zangu tayari nimeshaweza kwenda kuzisaga. Kwa nitakwenda kukoroga mpaka pale na vyenyewe vitakapoweza kujirosti vizuri pamoja na vitunguu na kitunguu swaumu. Na kwa stage hii huwa nawekaga chumvi ili viungo vyangu viweze kuwa na ladha, lakini kwa kuwa vitunguu swaumu nilienda kuvitwangia kwa chumvi ya kutosha, kwa stage hii sitaweka chumvi, nitakwenda kurosti tu. Okay, unapoenda kuangalia channel yangu ya Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na of course hii ni just breakfast na kuelekeza jinsi gani ya kuweza kutengeneza sausage kwa ajili ya breakfast. Okay, na mara baada ya dakika kama 3 sausage zangu zimeshaweza kujirosti vizuri, nitakwenda kuweka nyanya ambazo tayari nimeshakwenda kuzisaga. Nitakwenda kuchanganya vizuri kabisa, na nyanya zako zinakuwa kiasi tu ili kukupatia lile rojo, sio kwamba nyanya nyingi, maana hii ni kama urojo, yani rojo la sausage. Kwa inahitajika kidogo tu ili sausage zako zisiwe kavu sana. Yeah. Kama unavyoweza kuona sasa sausage zangu zimeshaweza kujiroast.